Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ni Super Saturday, weekend moja tulivu kabisa. Tunakutana hapa hapa kwenye chemba nambari 1 Afrika Mashariki kwa habari za retorts, sports and entertainment as well as politics pia. Hii ndio YouTube channel namba 1, sehemu pekee ambayo unapata habari kabla wenzako hawajazipata. So wajanja wote huwa wanakusanyika hapa kupata zile habari moto moto. E bwana, unaambiwa kama yalivyo magonjwa mengine kama ukimwi, kisukari, sijui typhoid, sijui pressure na magonjwa mengine kadha wa kadha, basi kuna ugonjwa unaitwa mapenzi. Kuna gonjwa la mapenzi. Na gonjwa hili limegawanyika. Kuna wale ambao huwa wanaugua kawaida, hawa huwa wanalazwa kwenye mahodi ya kawaida. Lakini kuna wale ambao huwa wako mahututi, wagonjwa mahututi wa mapenzi. Hawa huwa wanalazwa ICU. So kuna wagonjwa mahututi na wagonjwa wa kawaida. Hawa kawaida au kute kwenye mahusiano yao walikuwa hawajapenda kivile, au kuna sababu ambazo zilipelekea kutopenda sana. Lakini hawa wagonjwa mahututi kwenye mahusiano yao ukute walikuwa wamefall deep in love, then wakaja wakaumizwa, au kuna sababu ambazo zimepelekea kuwa mahututi. So gonjwa la mapenzi ni gonjwa kama yalivyo magonjwa mengine kama ukimwi na magonjwa mengine kadha wa kadha. Hii ni kwa mujibu wa wataalamu wa mambo, sio kwa mujibu wetu sisi wa Mbeya. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz right now ni mgonjwa mahututi wa ili gonjwa la mapenzi. Unajua kwa nini? Ngoja nikuulize swali. Twashumu ulikuwa una mpenzi wako, hata kama ulikuwa umpendi kivile, then end of the day akaja kupata mtu ambaye anakuzidi status. Kwa hali ya kawaida lazima utaumia. Hiyo ni kwa mujibu wa wataalamu wa mambo, lazima tu utaumia. Ndo hali ambayo anaipitia Diamond Platnumz right now. Kumbuka tu Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu huyu kutoka Afrika Mashariki, baada ya kuachana na mzazi mwenzie Diamond Platnumz kisa matunguli na vitu kama hivyo. Right now amepata pumziko jipya. Ni huyo mwamba hapo kama unavyomuona kwenye screen yako. Jamaa ana status bana. Ni mrefu mrefu kweli kweli, wasichana wanawaitaga mahandsome. Ana mkono kama wote, mwili kama wote, jasashum na urefu wote wa Hamisa Mobetto, lakini ameishia hapo. So Hamisa ameonekana mfupi. Sipati picha akisimama na Diamond Platnumz, huyo mwamba hapo ataonekanaje? E bwana, so Hamisa Mobetto right now amepata pumziko jipya. Tena sio mtu kutoka Afrika Mashariki wala Afrika, ni mtu kutoka Marekani. Na kwa mujibu wa Mange Kimambi, ametutukana sisi watu kutoka Afrika. Anasema kwamba Afrika nzima hajapata tokea mwanaume kama huyu. So Afrika nzima hakuna mwanaume kama huyu. Hayo ni matusi, tena matusi hayanguoni. Siku ya jana Hamisa Mobetto aliweza kutuchoma moyo watu ambao tulikuwa tunamnyapia nyapia pamoja na kumchoma moyo mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Diamond Platnumz. E bwana, aliweza kuposti hiyo picha wakiwa wawili, yeye na mpenzi wake, akisha kuandika caption ifuatayo: roho mkalia moyo, akeka ka emoji kakopa du, hashtag my mirinda nyeusi da. Yani Hamisa Mobetto alikuwa anafanya makusudi kabisa ili Diamond akija kusoma hii caption moyo wake uende t t t ukimbie. Hashtag my big G. Na urefu wangu wote hapa nimekuwa mfupi. Du jamani, sio kwa caption hiyo. Hamisa Mobetto amejua kutokomesha wambea. Sasa hali ambayo Diamond Platnumz anayo right now, I don't know, siwezi hata kuielezea. Japokuwa anajifanya yuko normal, lakini lazima tu anaugulia maumivu. So huenda Diamond pia anasumbuliwa na gonjwa hili la mapenzi. Gonjwa hili watu wengi wanalitemu au wanalichukulia kawaida sana, lakini ni moja kati ya gonjwa ambalo japokuwa sio ugonjwa kama watu wanavyodai, lakini ni gonjwa ambalo in short linaumiza sana. That's why tunaona watu wanajiua, alafu sosi yake sasa haijulikani. Yaani halitibiwi kwa dawa, halitibiwi kwa nini wala kwa nini. Lenyewe linakuwa mdogo mdogo, mdogo mdogo. So Haina hata sijui siku za kuongeza kama ukimwi wala nini. No, iligonjwa ni baya sana. Usipokuwa makini unajikuta unapoteza maisha. So right now inasemekana Diamond Platnumz anaugulia donda hili, not donda, gonjwa hili la mapenzi, and right now yuko ICU kwa mujibu wa wataalamu wa mambo. Wanadai level yake ya ugonjwa anaugulia wa mapenzi, anapaswa kuwa ICU. E bwana, una yapi ya kusema juu ya haya ambayo anafanyiwa Diamond Platnumz right now? Tuachie maoni yako. Ye baada ya kuwa na kina Kim Nana kutoka na kina Official Lin na mademu wengine kadha wa kadha, sasa Hamisa Mobetto naye ameamua kumkomesha. Jamani, Hamisa Mobetto ameamua kumkomesha. Sasa sijui ataenda kuolewa Hamisa Mobetto na kuishi huko Marekani, I don't know. E bwana, niachie maoni yako, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kunisikiliza mwanzo mwisho. And bye bye, tukutane muda mwingine tena. Usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari kabla wenzako hawajazipata. Hii ndio sehemu pekee. Ebana, bye bye.
Ile siku jana mwana na ubani, ushapete na kuwa barabarani. Sana sana hizo kwetu Mbagala, hapa nyuma viacha hizo kwetu Mbagala, na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala, oh, katijala kwetu Mbagala, oh, oh. Music digital, napata ambacho nakiona, nini hospitali wakati kwako napona, zizi suruali sine kichana nitashona, hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikanchoma, wakaja wa magari nyumba za kifahari kalumba asali ukaniacha doro, wekaja mikidani chipsi kachumbari kwa nini sababu gani sijaja ni bora terereka wakamwaga pesa
Kamwambie kwa jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado, mwambie nitayaongeza mi, wajibu kamwambie.
ile siku jana mwana na ubani, ushapete na kuwa barabarani sana sana hizo kwetu Mbagala, hapa nyuma viacha hizo kwetu Mbagala, na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala, oh, katijala kwetu Mbagala, oh, oh.
Pata ambacho nakiona mimi hospitali, wakati kwako napona. Zizi suruali sine kichana nitashona, hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikanchoma. Wakaja wa magari nyumba za kifahari, kalumba asali ukaniacha doro, wekaja mikidani chipsi kachumbari, kwa nini sababu gani sijaja ni bora terereka wakamwaga pesa giza.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.